Au Mayele akaenda, inawezekana yote. Lakini all in all, tuna magoli machache sana msimu huu hadi hatua hii tulionayo, goli 13 katika mechi ambayo tumecheza 24 ni magoli machache. Katika miaka mingine sasa hivi tulikuwa na magoli mengi. Kwa hiyo unaweza kaona hatujakuwa na washambuliaji wazuri msimu huu kwenye ligi. Kuna factor nyingi zinaweza kuwa zimechangia, lakini all in all hatukuwa na wafungaji wenye magoli mengi sana msimu huu. Wafungaji waliopo msimu huu ni wa kawaida tu.
Wote.
Kawaida tu, hamna tofauti sana.
Mpaka t-shirt. Bwana, ile pumzi iliyokuwa inatajwa ya moto vipi? Mmeiona leo?
Sasa si hatuijui, unajua kitu usichokijua unaweza ukawa umepishana nacho, mtu usiomjua unaweza kupishana naye usijue kama ni yeye. Kwa hiyo hatukujua hiyo pumzi ikoje. Hata hapo kabla walikuwa wakisema, hata kabla ya kwenye mechi yetu sisi walikuwa wakisema pumzi ya moto, hatukuwa hatujui ni nini ambacho kinatokea. Lakini tulienda kupata picha baada ya kuona ule moto ambao uliwasha Afrika Kusini kule, ndio tukajua kumbe wanaposema pumzi ya moto wanamaanisha hiki. Inawezekana hiki ndio wanachomaanisha. Kwa hiyo baada ya kujua hivyo kwenye mechi hii mimi nikakemea, tukakemea kwa kuomba Mwenyezi Mungu kwamba kama kuna mambo yote ambayo yanafanyika uwanjani yasifanyike. Nadhani hakuna ambacho waliwasha leo uwanjani. Basi ikatokea kila timu ikacheza ambacho walijiandaa nacho, yalitokea ndio kimetokea.
Zaka, sasa hivi ukiangalia kwenye vilabu hivi vitatu, Simba, Yanga, Azam, maafisa habari wengi ni vijana, wanapata nafasi. Unaenjoy nini kufanya kazi na watu ambao wako sasa hivi kwenye nafasi hizo?
Sikumbuki ni kipindi gani ambacho hizi idara zilikuwa na watu wazee sana. Almost ni umri huu unaofanana fanana tu. Tunaweza kupishana kidogo kwa kazi zetu, wengine kidogo, wengine wadogo zetu, lakini ni watu ambao tumefanya kazi pamoja hata kabla hatujaingia kwenye hizi idara, huko nyuma tulifanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni generation fulani hivi ambayo imeshakutana kabla ya kuingia kwenye hili jambo. Na nadhani wote kwenye idara hizi tulizo nazo watu wakubwa sana ambao tunao sasa hivi. Namba moja ni Kifaru, Tobias Kifaru wa Mtibwa Sugar ambaye ana miaka zaidi ya 30 nadhani kwenye mambo haya, na anafuata Masau Bwire anakimbilia miaka 20 sasa nadhani. Lakini wengine kwenye idara zetu hizi ni hivi karibuni tumekaa, ni watu ambao tulikuwa tunafanya kazi pamoja kabla ya kukutana huku. Kwa hiyo ni watu tunaofahamiana, kwa hiyo ni kawaida tunafanya kazi vizuri na tunafurahia pamoja.